Naomba makofi na vigelegele. Mhashamu Baba Askofu amekwisha fika hapa. Wakristo, makofi ya kutosha na vigelegele. Tayari sasa Mhashamu Baba Askofu amekwisha fika na mapadre, mapori na mashemasi hapa. Makofi na vigelegele, makofi. Makofi, naomba Wakristo makofi. Makofi na vigelegele.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nitumie wakati huu kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Anthony Lagwen katika parokia yetu ya Nangwa. Tumpongeze kwa makofi. Kwa hatua tutakayoanza sasa hivi ni kubariki groto pamoja na maji, Biblia na mshumaa wa Jubilei. Baada ya hapo tutaanza maandamano ya kwenda adhimisho la misa takatifu. Machache kabla groto halijabarikiwa, Mhashamu Baba Askofu, wazo hili la kujengwa groto lilikuja tarehe 31 mwezi wa 12, misa ya usiku ambayo tuliadhimisha kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria, mama wa Mungu. Tukaona kwamba ni vizuri tukamjengea nyumba yake nzuri ili mama huyu aendelee kutembea nasi katika maadhimisho ya jubilei yetu ya miaka 75. Basi ujenzi huu umegharimu shilingi milioni 16,535,000, ambayo kimsingi ni marafiki wa Bikira Maria. Kama parokia tukawatafuta baadhi ya marafiki, tukasema ni marafiki wa Bikira Maria, wengine ni Wakristo wetu, wengine ni Wakristo wa jirani. Basi tukafanikisha hili ndani ya muda huo mfupi, na kila mmoja wetu alishiriki kwa namna moja ama nyingine. Basi Baba Askofu, nikukaribishe kwa adhimisho hili tukianzia na eneo la groto.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa baraka ya maji haya tunamkumbuka Kristo, maji ya uzima ya sakramenti ya ubatizo, ambamo tulizaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Basi kila atakaponyunyiziwa na tunapopiga ishara ya msalaba wakati wote, ama tukiwa nyumbani au tukimshukuru Mungu kwa neema zake zisizoelezeka, tuombe msaada huo ili tuthibitishe katika maisha yetu yale ambayo tunayaona kwa imani katika sakramenti. Basi Bwana Mungu Mwenyezi, ambaye katika Kristo ulipenda kutubariki na kutufanya upya moyoni kwa maji ya wokovu wetu, uyabariki maji haya, tujalie ili kwa kunyunyiziwa au kuyatumia maji haya tulindwe daima na kurudishiwa hali yetu ya uhai wa kiroho kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Tupate kutembea daima katika upya wa maisha kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba Mwenyezi, ubariki pia na chumvi hii ambayo uliumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi asilete vifo na vizazi vya kupooza. Utakapochanganya na maji haya, nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu itawale na kutakasa vyote, kwa jina la Kristo Bwana wetu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Wapendwa, tumekusanyika kwa furaha kubariki sanamu ya Bikira Maria, lakini pia na jengo hili ambamo itakaa. Sanamu yenyewe inaonyesha jinsi gani na namna gani muunganiko wa Mama Bikira Maria na Kristo unavyopaswa kuwa kwa kanisa. Bikira Maria mtakatifu ni mama wa Kristo anayeonekana, ambaye ni sura ya Mungu asiyeonekana. Lakini Bikira Maria mwenyewe ni sura, kielelezo na mfano wa kanisa, sura ambamo kanisa linatafakari kwa furaha na kuitamani hali ile ambayo inataka kuipata ili ifikie utimilifu wake. Ni kielelezo ambamo kanisa linatambua njia ya mwenendo na mwenendo wa kuelekea utimilifu wa umoja na Kristo. Ni mfano ambamo mchumba wa Kristo au kanisa anauegemea katika kutekeleza kazi yake ya kitume. Basi tujitahidi kushiriki vizuri kwa umoja wa mioyo yetu. Basi e Bwana, tunausifu utukufu wako usio na mwisho na tunatambua mema yako mengi sana. Kabla hujaumba ulimwengu, ulimtuma Kristo awe mwanzo na mwisho wa vitu vyote, na umemchagua Bikira Maria awe mama na mlezi wa mwanao, na awe mfano wa kanisa lako, awe mama na mwombezi wetu sisi wanaye. Yeye ni Eva mpya ambaye kwa njia yake umeturudishia kile ambacho Eva wa kwanza alipoteza. Yeye ni binti Sayuni ambaye katika moyo wake mwangwi wa matarajio waliokuwa nayo mababu na matumaini ya Waisraeli yanatimizwa. Bikira Maria ni mnyenyekevu wa moyo na mtumishi asiye na makuu. Alimwamini tu Bwana wake. Utimilifu wa wakati ulipowadia, alimzaa yeye aliyejua la haki mwanao Bwana wetu. Kwa mwili alikuwa mama yake, katika nafsi mfuasi wake, katika mapendo mtumishi wake. Basi Baba, utujalie sisi wanao tunapobariki groto hili pamoja na sanamu yake, tufurahie ulinzi wake katika hiyo, na tuone kwa jicho la imani kuwa Maria ni mfano wa utakatifu. Nasi utubariki katika imani, matumaini na mapendo, na utujalie nguvu ya kuyachukua magumu na heshima katika ufukara wetu. Tujalie jitihada za kutafuta amani na kutenda haki na kueneza upendo wako katika safari yetu ya hapa duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Bikira Maria Malkia Mitume. Bikira Maria mama wa Kanisa. Bikira Maria msaada wa Kristo. Mtakatifu Yosefu, watakatifu wote wa Mungu.
Tuombe. Tunakuomba e Baba Mwenyezi, wewe uliye ufunuo upendo kwa maisha yetu tangu mababa wa imani, tunakuomba bariki maandiko haya matakatifu, kitabu hiki ambacho kipo kwa ajili ya kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, kitumike katika kuangaza akili za watu wako na kutangaza habari iliyomo humo kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa jina la Kristu Bwana wetu.
Amina.
Tunakuomba pia ubariki mshumaa huu, ishara ya mwanga na ushindi wa Kristo, ambao tutautumia kutangaza habari njema na kuangaza njia yetu wakati wote wa maadhimisho ya Jubilei. Kwa jina la Kristu Bwana wetu.